Striker mmoja pale mbele, maana yake timu hii haitafungwa. Tutaomba mechi za majaribio tulete Bayern Munich, Barcelona na timu kama Man City ili tujaribu timu yetu. Hizi timu zingine ni kawaida.
Skudu Makudubela ndio jezi yake Skudu ya jezi Skudu Makudubela.
Hii ni jezi yake.
Unamzungumzaje Makudubela?
Sisi tulikuwa tuna ladha ya Morrison. Of course baada ya kuambia huyu ndio mwalimu wa Morrison, mimi niwaambie mashabiki wa Yanga kwa hichi ambacho wamekiona leo ni zaidi ya hicho ambacho tutakitarajia mbele yake, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana spidi, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kukaa na mpira, ni mchezaji ambaye ana uwezo kumuondoa beki yoyote njiani. Niwaambie tu mashabiki wa Yanga wawe na imani na timu yao, timu yao ni nzuri.
Wakati uona furahia Skudu, majirani wamemrejesha Luis Jose Miquissone. Haraka anasema liko pale pale. Unadhani tutaenda kuona ligi ya namna gani ukitazama tena mpinzani ama mtani kashaongeza silaha nyingine kuhakikisha kwamba anaenda kutetea mataji aliyokosa msimu?
Raha ya football ya Tanzania au mpira wa Tanzania au ligi ya Tanzania, raha yake uingie ucheze ili tukuone kweli una kipaji, kwa sababu ukinionyesha video au clip ya Miquissone akiwa anacheza kuja zile za Simba tu pindi anacheza Simba. Ilitokea tena kwa hivyo hivyo, akionyesha clip ya alikotoka zinakuja zile za Simba. Chama hivyo hivyo, ukitafuta Chama kucheza Berkane kule zinakuja zile clip za Simba. Kwa hiyo tutamuona atakapocheza, jinsi ya kupambana naye kama ikitokea ni ile ule, ila kwa sababu umri unaenda hatuwezi kujua lolote linaweza kutokea, kwa sababu mpira wa miguu nao umri nao pia, au sio? Na upate nafasi ya kucheza.
La kwenu limeisha, bado tunasubiri na mtani, nasubiri na Azamka. Nyinyi mshamaliza, mnajiandaa na kuelekea kwenye mashindano ya Ngao ya Jamii pale mkoani Tanga. Chesa, kikosi chenu mlivyokiona, namna mlivyocheza na Kaizer Chiefs, unaona asilimia ngapi ya kwenda kulitetea kombe la Ngao ya Hisani?
Kikosi chetu ni bora, na pia mashabiki wa Yanga muda mrefu sana nawaambia kwamba boresha tu. Wenzetu wamefanya usajili wa wachezaji wengi kwa sababu kikosi chao misimu miwili mfululizo kilikuwa ni kibovu. Sisi hatujafanya mkubwa kwa sababu tulikuwa tunaimarisha tu kwamba kutoka huyu aingie huyu, kutoka huyu aingie huyu, ili mradi tu tuendane na ile kasi ya miaka miwili iliyopita. Mimi niwaambie tu kwa hili na ambalo tuko mbele ya uso wetu, tutafanya vizuri kwenye ligi ya ndani tena.
Asante.
Asante sana.